Unaitwa nani tena?
Naitwa Lydia Hassan.
Sawa, ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatano, nimekwenda kliniki yangu ya hapo Kimara hospitali. Nilikuwa nasumbuliwa na presha na sukari. Nilipofika pale Kimara nikaambiwa hatuwezi kukuhudumia kwa sababu presha yako iko juu na sukari iko juu. Nikawa nimepewa barua ya kwenda Mloganzila. Nilivyorudi nyumbani kabidi Alhamisi nije kwa baba hapa. Kaambia mtumishi, mimi nimekuja uniombee, nimepewa barua ya rufaa niende hospitali kubwa. Akaniombea, nikaenda hospitali Ijumaa. Nilipoenda hospitali Ijumaa nikaambiwa inabidi upime figo na ini na mzunguko wako wa damu mwili mzima. Nilivyopima nikakuta figo viko vizuri, ini liko vizuri. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo amenitendea.
Hujasema vizuri mama, na kwanza ulikuwa uwezi hata kutembea. Sogea vizuri.
Nilipofika hapa nilishindwa kufika, ikabidi nipande pikipiki. Kiuno kimekaza, miguu imejaa sana. Yaani miguu imejaa kiasi kwamba hata ukiingiza kidole hakiingii. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Hiyo hali imekutesa kuanzia muda gani?
Nina mwaka sasa inanisumbua sukari na pressure.
Inakusumbua. Mnakumbuka huyu mama alileta yale madawa, mnakumbuka?